Tina, mimi na wewe wa kuonea huruma ni wewe na wala sio mimi, kwa sababu hata mtoto wako aliuliwa na mama yako na bila wewe mwenyewe kujua. Kama sio kuonea huruma ni kitu gani? Ni kitu gani Tina?
Sijui unanionaje, lakini labda nikwambie kitu kimoja tu. Nampenda sana Selina na nataka awe na furaha kuliko mtu yoyote yule.
Ah, vizuri, kwa sababu ukimuumiza sitokusamehe kabisa.
Ni lazima nitajua, kwa sababu tuna muunganiko mkubwa sana, na unapoumia hata mimi mamako naumia, na ni lazima nijue, hata ukiwa mbali kiasi gani, maana naona tumbo la uzazi linanikata. Niambie mwanangu, unasumbuliwa na nini?
Aya, mpaka sasa hivi hajarudi. Mpenzi, nitawahi kurudi. Aya, hii ndio sasa hivi. Hii ndio sasa hivi. Mchana akanitumia message kuwa atachelewa kurudi, na kweli kaamua kuchelewa. Aya, mjinga mimi kumsikiliza. Mjinga mimi. Nampigia na simu.
Wewe ni mwanangu, kwa nini sikupende?
Upendo wako kwangu unajionyesha vipi? Tangu nikiwa mtoto umeniacha nikiwa najihudumia mwenyewe. Tangu nikiwa na miaka 8 mama, sikumbuki lini ambapo wewe umenipikia chakula nikala. Sikumbuki mapishi yako mama. Ulinifundisha kazi nikiwa mdogo. Nimekuwa nikijitegemea hata kuna miaka 8 mama. Unakumbuka?
Sasa cha ajabu ni nini hapo? Nilikuwa nakufundisha kazi na ndio maana umekuwa imara kwa sababu yangu mimi. Sikiliza mwanangu, najua haya yanayoendelea yanakufanya ufikirie mambo mengi sana, hata kufikiria ujinga. Mwanangu, tunatakiwa kutoka hapa. Hapa sio pazuri.
Ndio, sio pazuri, lakini tangu tufike hapa lini ushawahi kuniuliza kama niko salama mwanao? Jana nimeondoka usiku ukiwa wewe umelala, na nilivyorudi mama sijakukuta, na umefika hapa hata kuniuliza kama nimekula na ulikuwa wapi au nini kimetokea huko. Hakuna mama, hakuna. Umekuja hapa na kuniambia eti nini tufanye ili tuweze kuondoka hapa mama.
Sasa unataka nifanye nini? Na sijui haya mazungumzo yanaelekea wapi.
Hivi mama, ushawahi kunipenda na kunijali kama mwanao?
Ndio nakupenda. Una matatizo gani lakini wewe?
Sasa mama, kwa nini sijawahi kuona upendo wako?
Unataka utembee kama tembo?
Upendo uje ujitambulishe kwako, useme mimi ni Upendo nimetoka kwa mama yako. Tina?
Hili ni dangulo. Mimi mwanao napeleka kwa kila mwanaume, tena wa kila aina mama. Jana kidogo ni muue mtu. Nimeogopa sana mama, nimeogopa. Ambaye zaidi mama, nimelala kwenye mateso na kupewa adhabu mama. Yaani mama, hapa nilipo tokea jana sijapeleka kitu chochote kile mdomoni.
Sikujua.
Lakini ulitakiwa kuniuliza mama, ulitakiwa kuniuliza. Uliponiona mama, ulitakiwa kunikumbatia na kuniuliza kama niko sawa na kunitia nguvu.
Sasa itakusaidia nini?
Ndiyo, haitasaidia kitu.
Acha kudeka bwana. Tunatakiwa tuondoke humu ndani. Mimi siwezi kuendelea kubaki hapa.
Kama unavyoniona mama, sina cha kufanya. Na ukiangalia tumefungiwa. Na ufunguo umeondoka nao wenyewe. Tupambane na hali zetu. Haya mama, furahia maisha. Si ulitaka kwenda Ulaya wewe? Haya, Ulaya ndo hii. Na unavyokaa ndani mama, mwaka huu lazima ngozi yako iteleze.
Ni nini maana ya hiki? Mbona unaniletea tabia za ajabu ajabu? Unajua fika niko kwenye matatizo hapa kwa ajili yako.
Hapana mama, sitokubali unitupie lawama. Tupo kwenye hili kwa sababu yako wewe mama, kwa sababu ya tamaa zako. Usingemwamini Amina na kumwacha kuingia chumbani kwangu, wala tusingeweza kupoteza kila kitu. Nimepoteza kila kitu mama, kila kitu kwa sababu yako. Kampuni yangu, maisha yangu, kila kitu changu. Na Kevi pia nimempoteza kwa ajili yako.
Ah, kumbe kisanga chote hiki kwa sababu unamwaza yule mshenzi. Tuko kwenye tope na hatujui tutatoka lini hapa.
Kwa hiyo ndio maana uliamua kumuua mtoto wetu, si ndio?
Halo. Uko wapi wewe? Sawa. Kuwa makini. Samahani mama. Lakini nafikiri sio jambo zuri kuingia nyumbani kwa mtu namna hiyo ulioingia wewe bila hata hodi mamangu.
Na wewe ni nani?
Eh?
Mimi ni mamake Selina.
Mama yake? Ah, utakuwa mama yake na Jude. Karibu sana.
Na wewe ni?
Mimi naitwa Kevi, ni mpenzi wake Selina.
Ha!
Unamaanisha nini?
Usitaki kukataa mama. Mshirika wako Amina ameshaniambia kila kitu.
Chochote alichokuambia sio kweli mwanangu.
Acha uongo mama. Nimeshajua kila kitu. Unawezaje kunifanyia hivi mama? Mimi ni mwanao. Kwa nini unaniumiza kiasi hiki? Yule alikuwa ni mjukuu wako mama.
Nilifanya hivyo kwa ajili yako.
Hukufanya kwa ajili yangu. Ulifanya kwa ajili yako mama. Nilikuwa nafanya kila kitu ulichokisema mama, tangu nikiwa mdogo. Sio kwamba nilikuwa napenda mama, nilikuwa nataka kuona angalau chembe ya upendo wako mama. Lakini nilipopata maisha Kwa sababu wewe mamangu ulianza kuniona mimi wa thamani, lakini kumbe hukuridhika na kile ambacho nimekupatia. Hukuridhika kabisa. Ukashirikiana na mahasimu wangu ili kuniangamiza.
Tina mwanangu, yule mwanaume alikuwa hakufai.
Ndio. Ulisema Tom ndo mwanaume ambaye ananifaa mimi. Sasa mbona unataka kumkimbia? Kaa na umfurahia mko wako mpendwa.
Kwa hiyo unataka tuendelee kukaa hapa?
Kwa nini? Umesema Kevi hakunifaa, lakini Tom ndo mzuri. Sasa jisikie huko nyumbani. Kama sio sebleni ni chumbani.
Tina mwanangu, haya sio maisha.
Inatosha mama. Inatosha. Mama, ulimuua mwanangu mimi pasipo kupepesa macho. Ilikuwa bado kidogo tu. Kidogo mama, na mimi uniue. Ulinifanya niachane na Kevi. Umevunja ndoa yangu vipande vipande. Moyo wangu ulikuwa unavuja damu mama. Umenifanya nipoteze kampuni yangu. Ilibaki kidogo tu nichanganyikiwe. Umenifanya niingie kwenye hii hali niko nao sasa. Inanifanya nijisikie kinyaa. Natamani hata kuitoa ngozi yangu. Hivyo ni mama gani? Ni mama wa namna gani ambaye amempa mwanae maumivu na ameshindwa kumpa kitambaa cha kujifutia machozi? Unawezaje kuumiza mwanao? Alafu unashindwaje kumpa bega kulilia mama? Kuna wazazi ambao wanaweza kufanya kila kitu kwa ajili ya watoto wao, lakini sijawahi kuona hilo kutoka kwako mama. Sijawahi. Nilipokuwa nakuwa, uliniacha nijikuze mwenyewe. Ulilazimisha kunizaa mama. Nataka mwanangu. Nataka mwanangu. Nataka mwanangu.
Tina bana. Tina utaniua. Utaniua mwanangu.
Nataka mwanangu.
Tina, hebu osha kwanza. Utasababisha matatizo zaidi.
Mwanangu.
Mchukue mama mpeleke chumbani kwenu. Atalala huko.
Sawa.
Mwanangu kamuua. Amemuua mwanangu.
Chris Bando, bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel unaweza ukapata bando GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Bando hilo linadumu kwa muda wa miezi 8. Usishangae, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unatuma pesa, anakuunga bando kwa uaminifu mkubwa sana. Chris Bando ana namba 4. Kwa sasa nitakutajia namba 2 tu. Namba 2 nitaziandika chini hapo. 0717 048 048 au 0785 73 63 61. Hakikisha jina linatokea Christopher Luoga. Chris Bando, bei Kitonga.
Unataka nini?
Sijui unapendelea nini kwa kipindi hiki. Lakini nimekuletea matunda.
Asante, nimeshiba.
Maya.
Salma! Salma!
Nipatie, nitahakikisha amekula.
Ni kwa nini uko na Maya na wakati unajua wazi kuwa ameumizwa na anaweza kufanya maamuzi kwa hasira?
Maya ni mwanamke mwenye akili sana. Ndiyo ameumizwa, lakini sio mtu wa kufanya maamuzi kwa papara. Na usijali Neli, sipo na Maya kwa ajili ya kumtake advantage. Nampenda sana Maya, na kama ataniambia yupo tayari kuwa na mimi, basi nitaondoka. Lakini kwa sasa acha nijaribu bahati yangu. Mwanamke kama Maya ni ngumu sana kuwapata. Ila cha ajabu, kuna watu waliokuwa na bahati na wakazichezea.
Unafanya kazi gani?
Nafanya kazi ya usafi ofisini kwa Selina.
Na huko ndiko mlikokutana, si ndio?
Ndiyo,
Elimu yako? Usijibu. Kulingana na kazi yako, ni wazi kabisa umeishia darasa la 7.
ni form 4. Nimeishia form 4 mama. Nilishindwa kuendelea na masomo kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wangu.
Sijali ni njia gani ulizopitia, najali matokeo. Na matokeo yako inaonyesha umefeli.
Kwa heshima zote mama, huoni kama ni vibaya kunihukumu pasipo kunijua?
Nimeshawahi kutana na vijana wengi sana kama wewe walioingia maishani kwa Selina sababu walikuwa wanataka wepesi wa maisha. Mfano mzuri ni Tom. Nadhani unamfahamu vizuri tu. Haya, niambie, ni nini malengo yako kwa Selina?
Mama, mimi nampenda sana Selina na siko hapa kwa maslahi binafsi. Hilo naweza kukuhakikishia.
Wote walisema hivyo hivyo na walivaa ngozi ya kondoo. Hivi utajuaje kama ni mbwa mwitu? Nisikilize kijana, Selina ni mwanangu na sihitaji kuona akiumizwa tena, na hivyo ninahitaji aolewe na mtu ambaye ninamwamini mimi, ambaye hatomuumiza. Na wewe sikuamini hata kidogo.
Mama, nipe nafasi ya kukuonesha kuwa mimi ni mtu sahihi kwa Selina.
Kama unajipenda, utaondoka maishani mwa Selina kama ulivyokuja. Kiasi hiki cha pesa kitakutosha sana kwenda kuendesha maisha yako. Natumai sitokuona tena kijana.
Kunywa maji.
Sikumbuki vizuri utoto wangu na mama yangu. Sina kumbukumbu zozote za furaha mpaka najielewa. Mamangu hakuwepo muda wote. Aliniacha nikiwa na mamangu mdogo ambaye alikuwa ni mlemavu, tukijihudumia wenyewe, na akirudi anatupatia pesa matumizi.
Nilipokuwa na miaka 8, nilirudi kutoka shule na kumkuta mamangu mdogo. Nilirudi kutoka shule na kumkuta mamangu mdogo. Tulipokuwa tumelala, alizidiwa. Kumbe alikuwa anaumwa. Na mimi nilikuwa sijui. Ilikuwa ni usiku. Nje ni giza. Niliogopa sana. Nilijitahidi kumhudumia, lakini nikashindwa. Mpaka kanifia mikononi mwangu. Nilikaa na maiti mpaka asubuhi. Nikaenda kuita majirani. Kaanza kulia msiba mama mdogo. Nilipomaliza kumzika mama mdogo, nilienda kukaa kwa jirani mpaka mama atakapofika ili tu anichukue. Na aliporudi hata kunikumbatia, hata kunifariji. Kwa hiyo yote ambayo yametokea, mwanangu umekuwa mkubwa, unaweza kujiangalia. Niliogopa ipo siku atakuja kuniacha mwenyewe. Nikaanza kujituma kwa bidii na kufanya kila alichokitaka ili nimfurahishe, anipende. Nilifanya kazi na kusoma kwa bidii. Nilipata ufaulu mzuri na kuja kusoma Dar. Ndipo nilipokuja kukutana na mume wangu Kevi. Alikuwa ni mume wangu. Tulipendana sana. Nilipokuwa chuo alinisaidia. Mamangu hakutuma hata 100 nyelele. Alisema nimekuwa mkubwa, eti naweza kujitegemea. Nilifanya kazi mbalimbali ili nijisomeshe, mpaka pale Kevi aliponiambia niache na yeye atanisomesha. Mimi nibaki tu kukazana na masomo. Na kweli kaka watu walifanya kila kitu ili tu nisome, na mimi nikawa nafanya kazi ndogo ndogo ili tu nijiwekee akiba. Na nilipomaliza tu chuo nikaamua kufungua kampuni yangu na tukaoana na Kevi. Ndipo mambo yakaanza kubadilika. Kwanza yuli rafiki yangu Amina kipenzi wa chuo aliyepotea miezi 3 kabla hata ya kuhitimu. Halafu akaja mama yangu aliyesema amechoka kukaa kijijini. Halafu akaja Tom. Nilizungukwa na watu waliotaka kuniangamiza, lakini sikujua. Niliwapenda na kuwajali, lakini nimeishia kupoteza kila kitu chenye thamani kwangu, kampuni pamoja na Kevi. Wamemuua. Alikuwa hana hatia.
Pole, acha kulia. Haya ni mapito tu.
Ameondoka.
Sasa mbona ameacha mfuko wake? Nataka nimpelekee.
Sitaki huduma zake mimi.
Hakuhudumii wewe, anahudumia mtoto wake huyo.
Nimeshamwambia ahudumie akishazaliwa.
Sasa atazaliwaje asipokula?
Unajaribu kufanya nini Frank?
Amekuja kutoka mbali kote huko. Sio vizuri kumrudisha na mfuko wake Maya.
Lakini mimi sitaki sasa.
Usiwe hivyo. Kula hata kwa ajili ya mtoto basi. Unajua atafurahi sana kama akijua anakula kitu kutoka kwa baba yake.
Nakumbuka ulisema kuwa unataka kuwa baba wa huyu mtoto.
Ndiyo, naweza kuwa baba, lakini siwezi kuziba pengo la babake mzazi. Acha hasira, sio nzuri kwako.
Niache huko.
Angalau nimeona tabasamu lako kabla sijaondoka.
Yaani wewe.
Nimekufikisha nyumbani salama. Kutakia usiku mwema.
Asante. Na kwako pia. Tutakutana kesho kazini.
Sawa.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe?
Nisamehe sana mpenzi. Najua nilikuahidi, ila ni makosa yangu kuondoka. Ila nakuahidi nitalilipizia.
Niko sawa Selina. Mimi mwenyewe nilitoka kidogo.
Afadhali. Lakini siku yetu ya mapumziko lazima tumalize, na nitaweka mambo sawa kwa ajili ya kwenda vacation.
Kwani kulikuwa na nini? Inaonekana kuwa ilikuwa ni muhimu eh?
Ni mambo ya kazi tu.
Na sitakiwi kujua.
Sio hivyo. Kuna mkataba na kampuni ya UK nimekuwa nikiufuatilia kwa miaka 2 sasa. Hadi nilishaanza kukata tamaa. Kuna siku Judy alikuja nyumbani, akakuta faili nimeitupa mezani. Akalisoma na kuniuliza, nikamsimulia. Akasema kuna rafiki yake mzungu anaweza kunisaidia. Na akakaa kama mpatanishi atusaidie. Hivi nilikwambia kama Judy amesoma UK?
Hapana.
Ndiyo, amesoma UK. Na kweli aliwasiliana naye na tukaanza process. Hivi karibuni Mungu akipenda tutasaini mkataba mzuri.
Oh. Hongera.
Asante. Natakiwa kumshukuru sana Judy kama ili dili likitiki. Maana pasipokuwa yeye nisingeweza. Uko sawa?
Ndiyo. Kwa nini umeuliza?
Sijui. Unaonekana kama vile hauko sawa. Au bado umekasirika vile nilivyoondoka? Tafadhali baby, ilikuwa ni muhimu.
Sijakasirika mimi. Nimechoka tu. Twende tukapumzike.
Sawa, mimi mwenyewe nimechoka sana.
Umekula lakini?
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine Daini kutunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe, lakini bado.